Unajua tukiondoa mimi napenda sana ubunifu. Nasifu sana ubunifu. Ubunifu kwenye mziki wetu nikimaanisha sitaki copying and paste. Nadhani mnanijua hata watazamaji wetu wa Hatua TV wanaweza kawa mashahidi.
Ukipigia kelele hiyo muda.
Mimi sipendi sana sampling ya music, napenda ubunifu. So ukija kwenye ubunifu, one of the best producers wa ubunifu mimi binafsi kwa sasa hivi ambaye watu tunamchukulia poa sana, B-Boy.
Boy, yeah. B-boy, yes.
Ukiachia B-Boy, somebody yule mtoto alishafanya kazi na Harmonize.
Anaitwa Bonga.
Bonga.
Alipigia kwenye mama yule.
Hey bwana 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 na atarudi bwana Bonga.
Ne Bonga. Kwa hiyo inaweza katuambia kwamba Harmonize yuko vizuri kwenye selection ya producer.
Si umeelewa? Kwenye selection ya producer ni sio vizuri tu, Harmonize naona ana chemistry nzuri na producers wengi. Ukitaka kujua hilo, angalia ngoma ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA.
Umeona
Sisi nini? Sio kwa ubaya. Bitches kainyonga nani? Mheshimiwa P-Funk. Umeona alivyotembea nayo? Si umeelewa? Harmonize obviously naweza nikasema moja, sijaona tu labda ngoma alofanya, sijaisikiza ngoma alofanya labda maybe na T-Touch. Lakini kafanya ngoma na Lizer Classic, sijajua S2 Kids, lakini Mix Killer ndo siseme, Aba Process ndo siseme, ukija B-Boy ndo yani ndo yeah.
Mzee Boy mwenyewe ndo saizi anapeleka mjini hata
Si umeelewa? Kwa hiyo jamaa ana chemistry nzuri na ma producers, lakini kwenye talking about producers, naomba niweke muda hapo msisitizo kidogo. Napenda producers ambao ni wabunifu like T-Touch, like Aba Process, but this guy B-Boy, he's killing mtu.
B-boy
Ukimwachia pia Yogo, Yogo mtu, but kuna producer mwingine pia anafanya kazi nyingi sana za Kings.
The Kings. Mbali na Yogo
Saizi ni mwimbaji pia.
anaitwa Moko.
Moko, yeah.
Na saizi anaimba live.
Yes, producer Moko.
Moko Genius.
Yuko Mocco Genius, yeah. Yuko vizuri pia, ubunifu.
Okay. Hapo hapo nadhani kitu gani ambacho anataka kukifanya B-Boy ili angalau labda awe kwenye majina?
Sema
Je, astick na Harmonize zaidi kwa sababu ni mtu ambaye wanaiva vizuri zaidi, au Harmonize afanye nini ili angalau B-Boy basi aweze kuwa na heshima kama hawa wengine ambao tunawaheshimu?
vizuri sana. Swali lako zuri. B-Boy, kwanza naomba atake lesson kwa producer Bonga. Producer Bonga kajipoteza mwenyewe. Producer Bonga alishikwa masikio.
Jifanya kavimba
Ndio maana akajifanya yeye, baada ya kuona amefanya kazi nyingi za Hamu afu zimeenda mjini, wasanii wameanza kumtafuta na kufanya kazi. Akajua yes, tayari nisha.
stand alone
Leo yuko wapi?
juu ya
Kwa hiyo asije akasikia, hakuna sikio kubwa kuliko kichwa. Hilo la kwanza kwa B-Boy, naomba nimwambie hivyo. Lakini pili, na mifano dhahiri, nadhani ninachopenda kumshauri awe huru.
yeah.
Yani studio ni kwake, kama ni studio ya Harmonize basi Harmonize asifanye studio kuwa private iwe ya Konde Gang, no. Aruhusu flow ya wasanii wengine. Yani ampe uwanja zaidi B-Boy. I mean one of the best producers. Atatanuka. Kwa sababu tayari asha prove kwa Harmonize kwa ngoma kibao. Sio useme zimeenda. Umeona? Kwa hiyo kuna watu nadhani B-Boy saizi atakuwa very busy, very busy.
Sana.
Hata since kwenye album karibia mbili za Harmo kashiriki pia yumo.
Harmonize.
Kwa hiyo atakuwa very busy. Najua kama yuko na uhuru wa kufanya kazi.
Na najua mpaka hii ya tatu pia bado yupo
Yumo, ya, umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza aheshimu kazi, aipende kazi. Bado producer mdogo ana mambo mengi kujifunza. Ashare na watu. Alafu pia aombe uhuru, asijitie kitanzi, aombe uhuru wa kutanuka kufanya kazi. Hilo litamsaidia. Akijifanya yeye kuvimba kichwa, yatamkuta yale ya kina Bonga.
ya kina Bongo.
Kwa hiyo hilo si maana. Kwa hiyo hata hivyo, achia hiyo mbali, still kufanya kazi na Harmonize unaweza ukawa moja ya best producers. Nitakupa mimi na mifano mingi nje ya kuwa producers tu. Unajua wasanii wetu kwenye nembo saizi ya Tanzania, ukimuondoa Diamond, Alikiba, Konde Gang, Konde Boy humwachi.
Lazima ana majina.
Yumo. Si umeelewa? Ndio maana mji unapoa, watu wanakuambia Konde rudi basi, mji umepoa, uko wapi babu?
Iko wapi?
Kwa sababu anajua nini anafanya Konde. Kwa hiyo ni mmoja wa wasanii wakubwa. Ukitaka kujua hilo, ukitaka kuprove hivyo. Nani si umeona karudi mjini, Director Ken alikuwa anaenda wapi? Si alikuwa anapotea? Karudi mjini. Kwa nini?
Na aliyemrudisha ni yeye kukunja.
Kwa jamaa anaga roho ya. Kwa hiyo Heshimu kazi. Director Ken sasa anafanya kazi na wasanii wote wakubwa except Wasafi tu ndio sio anafanya nao kazi. Kafanya kazi na wote, Alikiba. Kafanya kazi Mario, na wasanii wote wakubwa wanaofanya vizuri sasa kafanya nao kazi.
Yeah, Mario.
Si umeelewa? Kwa hiyo haikwepeki, ila cha msingi aombe uhuru, asibanwe na hamo, usimbanie mtu. Amwachie huru ili maokoto anaendelea kuingia pale. Kwa hiyo ana uwezo pia kutengeneza pesa ya studio na studio akaendelea. Kwa ile pesa wanakuja wasanii kulipa pale kwa B-boy, si inalipwa na studio pia. Kwa hiyo unakuta naye percentage fulani kwa B-boy itakala say umpay 100%.
Yeah, studio session.
Kaingia mkataba tu bwana kupay 50%. 50% tunaipata huko fresh kwa sababu yuko huru. Kwa hiyo that's it. Ila one of the best producers kwangu B-boy Mocco Genius.
B-boy Yogo, Tita,
Somebody Yogo, T-Touch, Baba.
bwana Aba pia.
Hata yani sijajuaga, unajua pia naomba niingie darasani pia. Mix Killer sijajuaga ni yeye, maana yeye ni mnaona anadili na kufanya mambo ya mixing tu.
Mixing hapana, yeye sio beat maker, yeye amespecify kwenye mixing.
Sijajua kama ni producer. Yeah, okay. Maybe, yeah, one of them.
Ila pia kwenye beat ni mkali, maana kuna moja kati ya session ambayo walikutana producer zote, ilikuwa ni birthday ya Aba kama sikosei.
Ndio.
Waligonga gonga producer wote wakatengeneza beat ya pamoja ile, afu mixing kila akapewa aje mix ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo amespecify sana. Maana ukiangalia kwenye mixing tulikuwa na watu wachache.
Yeah.
Kulikuwa na Cheese and Brain nakumbuka, ambaye pia wanamtumia sana kwenye mixing ya nyingi sana na Weusi, yes, kwa sababu ya uchemistry na urafiki alionao na Joh Makini.
Yeah. Na alikuwa wanene hivi. Amefanya kazi nyingi sana za weusi.
Lakini pia tuna P-Funk mwenyewe.
Yule kakamilika.
Yes, Master J sema ndio hivyo alishaamua kuacha toka 2005 kwa anafanya mixing kimya kimya na kufanya matangazo.
Na yule pia na yule producer alikuwaga Tetemesha.
Tulikuwa na wachache kwenye upande wa mixing na mastering. Tetemesha ndio.
Nakumbuka akajaga Bongo Records, Kid Boy.
Kid Boy.
Yeah, akajaga, yeah.
Kid.
Yeah, that's it. Lakini kuna watu pia, kuna wataalamu kama somebody alitengeneza Bembeleza ya Malo.
Jamaa, kitambo jamaa, sio kina
Saizi yule ni sound engineer wa Diamond Platnumz, Tudi Thomas.
Tudi Thomas yule.
Saizi hasikiki kwa sababu ndio sound engineer wa benji wa bendi ya Harmonize.
Yupo ni sound engineer wa Chibu.
Ya nini eti no Harmonize ya Chibu.
Diamond Platnumz.
Yes. Kwa hiyo
By the way, Tudi ndo kamtoa kimataifa Diamond kwenye Toronto na ngoma zote zile sijui.
exact. Yule mtu mtoto wa Iringa, yule mtu yule. Mimi sikubaliani na producing. Naomba nieleweke, mashabiki wasije wakasema hey, hey, pay attention to listen me carefully. Ninavyosema hivi kwamba mimi napenda kusifia kizuri na kisifia kibaya na kikosoa. Mimi sio mbunifu, mimi sio mtu wa mshabiki wa mimi niseme mshabiki maandazi, shabiki wa upepo. Mziki wa Bongo Flava na ufahamu na ujua na napenda ubunifu. Mimi sio shabiki, hutokuta nimekuja kusema maisha sio kwenye Hatua TV au station nyingine. Ukinitajia, ukinipa list, nikutajia list ya best producers wa Bongo Music nitakutajia, lakini kwenye hiyo Bongo Music sito wa include maproducer wangu wawili, Classic, S2Kizzy.
Kwa nini?
Sijasema kwamba ni maproducer wabaya, naomba nieleweke.
Baya,
Sijasema kwamba ni maproducer wabaya, lakini mimi kwangu kwa selection ukiniambia nichague hapa top 5 best producers, vigezo vyangu naviangalia mimi ubunifu na ubora wa kazi.
Wao hawa.
Hawa wawili mimi kwangu hawapo.
Samahani hapo hapo teacher, ngoja kwanza. Hapo kweli kama ulivyosema tuelewane vizuri, na mimi natamani unieleweshe vizuri kwa sababu hii inaweza ikaleta contradiction baadaye. Miongoni mwa producers wanaotajwa zaidi, tena bora umelileta hii, na naomba tu ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV utanisamea, acha tu iwe mada pekee yake inayojitegemea. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni muumini sana wa production. Miongoni mwa producers ambao wana majina sana na wanahesabika kuipeleka sana Bongo Flava kimataifa ni Raiza kama ulivyosema, pamoja na S2Kizzy. Lakini pia kuna watu wengine wanaamini kwamba producers wengine huwa wanamuiga S2Kizzy pamoja na Raiza, na ni kitu ambacho kinafanya wanashindwa kuwabeat hawa watu, na mwisho wa siku wanaendelea kuwa best muda wote. Sasa mimi narejea kwako. Kwa nini unasema hawa hautowaweka kwenye top 5 ya producers wako bora wakati ndo producers ambao wanajulikana na wanaaminika wanafanya vizuri zaidi hata kimataifa?
Asante, swali lako zuri sana na naomba ni swali zuri, naomba na nijibu, naomba nilijibu kwa kiufasaha. Sitaki ushabiki, twende kwa facts. Kwa nini nimekwambia mimi saizi nakutajia top 5 ya best producers kwangu mimi wa Bongo Flava Music, na watu wale ni mawazo yangu mimi according to uelewa wa muziki wangu mimi.
Yes. Na watu waelewe kwamba ni mawazo yako. Yes.
Vigezo, wakati naenda kutaja best producers nazingatia vigezo vichache hivi, sijaviainisha vingi, lakini vichache. Moja, ubunifu. Mbili, Nini sound system ya muziki unaotoka, upekee, yani utambulisho wa producer. Sawa? Si umeelewa? Tatu, chemistry ya producer nani?
Na msanii.
Sasa nikianza kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine, kuna maproducer ambao utakuta hawapo kwenye top list yangu, lakini wakawa na chemistry nzuri na wasanii. Lakini je, wanao match kwenye vinani zangu mimi? Nitakutajia hapa. Best producer kwangu mimi wa vizazi vya sasa, tukiondoa kina P Funk, kina HK, nani nani wale hawa la.
Wao tuwahusishi kabisa wale.
Mimi namba moja best producer kwangu kwa sasa nitakutajia Abbah Process. That's my first producer kwa sababu ya ubunifu, ana match chemistry na wasanii wengi, ana match. Sawa? Na vigezo vingine ambavyo mimi naviangalia. Abbah Process is my best producer. Number one best producer in Tanzania. Number two, nitakwambia ni T-Touch. Sijui unanielewa? Nadhani unavyoanza unavyokutajia utanielewa na namaanisha nini.
Na ukiangalia Aba na Touch pia ni mtu ambao amefanya na wasanii wengi.
Vigezo nilivyoongelea exactly. Obviously whole wasanii wote unaojua wewe wamefanya nao. Na producer wangu nambari 3 nitamweka Mocco Genius. Si umenielewa? Kwa hawa ambao wanafanya kazi sasa hivi vizuri, Mocco nitamweka nambari 3. Producer wangu nambari 4 kwa hawa ambao wana hit kwa sasa hivi. Nitakutajia top 5 tu. Nitakupa Yogo. Sawa. Moja ya producers bora sana kwa sababu ya ubora. Producer wangu nambari 5 wa mwisho, mimi obvious nitakuwa wazi, wapo wengi wengi wengi, lakini nitampa B-Boy.
Tano.
Lakini yupo alikuwepo yule mwingine nani?
Nani Bonga.
Bonga, yupo huyu wa Wanene.
Pita wenyewe
Yani ni mara 10 nakwambia tena. Tena katika hiyo namba 5 nitamweka hata Naril.
na Rila, yeah, for muda wote.
Sijui umeelewa? Naril nitamweka pale. Best one of product inayotoka kwa Naril. You say yes, this is producer. Angalia product inayotolewa na in the nani na Vikenzo. Afu isikilize ule muziki, njoo usikilize muziki wa producer wenzetu. Ubunifu upo. Sasa nakuja kujibu swali. Kinachowafanya Lizer Classic na somebody S2Kizzy kuonekana producer wakubwa ni lebo inawabeba. For myself nitakupa hilo jibu moja kwa moja, lebo inawabeba, ubunifu zero. Kwa Lizer Classic pamoja na S2Kizzy, sampling, sample, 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 copy and paste. Hakuna ubunifu pale. Kilichowafanya waende mbele kwa sababu kuna lebo, ile lebo iko na msanii mkubwa, msanii nambari 1 Afrika Mashariki. Sio umeelewa? Ambao msanii pia nambari 1, nambari 5 naweza nikamtema Afrika. So utashindaje kufanya vizuri? Hivi wewe nikuulize swali, babako rais. Mzee, babako rais wa nchi ya Tanzania. Example jamani, mfano. Babako rais wa wewe utaishi maisha magumu?
Ni ngumu.
Wewe utashindwa kutambulika kwamba yule yani unavyopita pale, oya, mtoto wa rais yule. Uongo kweli?
Labda tu amue kuficha zile siri za familia.
Si umeelewa? Si unanielewa? Iko hivi. Huyo rais nimeenda mbali sana. Mtoto wa mbunge tu mtaani kwetu anajulikana. Yule mtoto wa mbunge. Tena mbunge tumeenda mbali. Mtoto wa diwani anajulikana. Mtoto wa diwani yule. Kwa yule mtoto wa diwani. Si umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu kuficha nini?
Uhalisia.
Umeona? Kwa hiyo huwezi ukaniambia ile ni lebo kubwa Afrika Mashariki, ndio lebo nambari 1 kwa sababu ina wasanii wakubwa wanajulikana. Si umeelewa? Kwa nini unafikiri hawa wasanii wote wameweza kuhit na kusikika huko nje na vyombo kupea attention kwa sababu gani? Kwa sababu ya msanii nambari 1.
Anayefanya na
Si umeelewa? Yule ndo kila kitu. Yule akisema tunapita hapa, asema mtapita tu. Na itawezekana kwa sababu tayari ashachonga njia. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukanitem mimi ukaniambia ukanishawishi hata unipeleke jela na wapi kaburini. Ukaniambia mimi S2Kizzy Lizer Classic ni wa producer bora wa Bongo Flava. No, kwa vigezo vyangu nakataa. Lakini sijasema kwamba ni maproducer wabaya. No. Ni maproducer wazuri, lakini kwangu mimi hawawezi kuingia.
kwa vigezo vyako.
Kwa vigezo vyangu mimi hawawezi kuwa best producers kwangu kwa sababu ya vigezo ninavyovifuata. Ubunifu zero, ndo maana kesi za sampling, ka copy paste, sijui nini zinakuja kule. Ushamsikia Aba Process anahukumiwa kwa kuka sample? Ushamsikia Mocco Genius anahukumiwa kwa sample? Na really B-boy?
B-boy.
So mimi huwezi ukaniambia kwamba nani S2Kizzy na Lizer Classic ni best producers. Hapana.
So best producers.
Sawa.
Hata kama watashinda utaniambia oh, kuna mashabiki watakwambia amechukua tuzo. Ndio tuzo kachukua kwa sababu ya kivuli. Mimi nitakupa jibu hilo moja kwa moja, wala sipingi wala simungunyi maneno. Sawa, ushabiki. Wewe mfano mzuri. Swali hapo hapo, let's say ukija mfano kwenye zile tuzo. Tunajua wimbo bora wa mwaka, uje unipatie kwikwi. Kuna nyimbo ngapi bora za mwaka ziko? Kwa hiyo kuna vitu vingi vipo. Kwa hiyo kiuhalisia kwenye top hata yani nakwambia ule uhalisia. Naomba ni take darasa kidogo. Let me go to the class. Nakuja. Au mwenyewe nikibahatika tena kunata kwenye kamera za Hatua TV na kuletea best producers. Sidhani nataka top 10 yangu mimi wataingia.
Kwa wote 10.
Siku na kuficha.
Mimi mwenyewe naisubiri kama unavyosema unaenda kufanya research.
Hilo. Yaani naenda kwa sort out hiyo, alafu nitakuja nayo nikiwa na vigezo.
Tarudi.
Alafu nitakwambia vigezo gani nimevitumia kwa ajili ya kumpanga huyu kuwa best producer huyu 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 huyu.
Hiyo ni huyu hapa.
Hivyo ndio maana ushasikia P-Funk ana kesi ya kusample muziki.
Hiyo itakuwa nzuri sana. Ah, ni ngumu.
Ana miaka mingapi?
Sana sana amekuja kutoa ngoma ya juzi ya Rapture pamoja na Conboi ambayo kairudia ya kwake mwenyewe.
Ya Mangwe. Yes, ni msimamizi. Kwa sababu msimamizi wa hati miliki ya marehemu Mangwea ni yeye.
Ya kwake mwenyewe. Ya kwake. Na ukiangalia
Na familia ndio imemkabidhi yeye. Na yeye alichokifanya, na ile kafanya vile kwa sababu gani? Kwa sababu anapeleka pasenti kule, mapasenti ya mapato yote yanaenda kule.
bado hata ile ya Mangwea alifanya yeye mwenyewe.
Sasa
Kwa ni kama mtu amejikopi mwenyewe.
that's it. Kwa hiyo tukija speaking about producers, naomba niondoe hapo kabisa, hiyo haipo. Sasa nikija kwenye, nimalizie kujibu swali langu la mwisho. Ukija kwenye masuala ya chemistry, Konde Boy ana chemistry nzuri na maproducers wengi. That's why inakuwa rahisi kwake kufanya kazi. So unajua eh? Kwa hiyo siku zote ukishaenda nyumbani unamkuta mama anajua mwanangu mimi anapenda chakula fulani. Ni rahisi kufanya zile kazi zako vizuri. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo kwenye upande wa producers, nadhani mmoja wa wasanii ambao anaweza kufanya kazi na producer yoyote yule ni yule pale. Na mind you, speaking about producers, naweza nikakwambia kwa mfano Konde Boy kuna ngoma alizifanya kwa Lizer Classic kipindi hicho S2Kizzy yupo kivyake.
Yeah.
S2Kizzy yuko The Switch kwa jina kwa nani? Kwa Quick Rocka.
Kwa Roka,
Sawa? Kuna ngoma kama Ayola. Kuna ngoma aliimba Rich Mavoko. Show me.
Show me, yes.
Show me unavyo dance.
Zinafanana ile ngoma.
Unaikumbuka ile ngoma? Unaikumbuka ile ngoma? Sasa tunakuja ngoma aliyoifanya Mbosso na Diamond Platnumz.
Mule mule.
Inaitwaje? Inaitwaje ngoma? Si yule?
Beat zilirudiwa zinafanana.
Si unanielewa ninachokisema?
Kuna number 1 zile za kina Zuchu.
Ndio kwamba unanielewa ninachokisema? Nadhani
Lakini nahisi labda kwa sababu ni Caribbean beats ambazo ni kama zinafanana.
not only Caribbean beat, I say umeona Raga Dancehall? La sivyo kila siku tulikuwa tunacheza mdundo huu.
Moja, yes.
Sio zile Raga Dancehall zile za kina Sampo, kina nani nani Benyaman, Pambe Buffalo Gangster, lakini inakuja zaga za zaga za, kuna yani mkitu unaweza kama moja kang kang kang, lakini kuna vionjo vinakutofautisha.
Tofauti. Na ngoja tuishie hapo teacher, alafu moja kati ya kitu ambacho ametuahidi bwana ni kuingia kuchimba afu aje na fact na details zake.
Yeah, that's it.
Mimi binafsi namsubiri zaidi, lakini kwa kuongezea tu hapo, hata ukipita kwenye biography ya B-Boy inaonyesha yupo huru, hayuko chini ya Harmonize, na inaonekana kabisa kuna studio ambazo anafanya nazo kazi. Kwa nini amewatemu hao kuwa ni best producers na chemistry iliyopo kati ya B-Boy na Harmonize? Nadhani ameeleza kiundani zaidi. Nadhani tunasubiri next weekend kwa sababu teacher yuko busy sana katikati ya wiki. Mara nyingi tunapata mara moja moja kukutana naye kila weekend. Mimi nitakuwa na kuahidi kukuletea mada tofauti tofauti. Kama kuna swali tunasahau kumuuliza pia unaweza kauliza hapo chini ili tukija tunajua tunakuja na majibu yetu. Lakini moja kati ya kitu ambacho tunamdai ni list yake ya top 20. Sijui ataweka top 10 wa producers wa Bongo, only top 10. Sawa, we are waiting. Nadhani wewe nawe pia
But if you want top 20, I do it. But for next week, top 10. Only top 10 best producers wa Bongo Music. Na facts nitaweka wazi.
Okay. Sawa sawa.
Nimeweka huyu namba 1 kwa sababu kakizi vigezo 1 2 3.
1 2 3.
Huyu namba 10 kwa sababu 1 2 3. So stay tuned if your producer is present or not. You have to ask me question why is not or why is.
Why is he? Okay. Sawa sawa. Anyway, twenzao tusubiri. Kwa bahati mbaya hatujatambulisha producer yoyote wa kike. Maybe labda anaweza akaja akachip in kwenye list ya teacher. Mimi nadhani tukutane next weekend. Hii ni Hatua TV with you everywhere.